Kwa hisani kubwa kabisa ya CRDB Malkia tunakutana tena kupitia exclusive interview, na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambaye tulimfahamu kupitia utangazaji, lakini kwa sasa ni mmoja kati ya wawakilishi naweza nikasema, lakini ni mzungumzaji na ni msemaji wa moja ya timu kubwa sana nchini kwetu Tanzania. Nazungumzia timu ya Yanga. Tayari utakuwa unaelewa namzungumzia nani, Juma Khatib Nugaz. Tumezoea kumuita Antonio Nugaz, lakini siku hii ya leo kilichonisukuma kuongea naye ni mambo mengi sana kuhusiana na yeye mwenyewe. Tutapata kujua kuhusiana na kazi zake, maisha yake, vitu vyake na yeye kwa ujumla. Karibu sana, mimi naitwa Zamaradi and this is exclusive interview kwa hisani kubwa kabisa ya CRDB Malkia.
Kuna wakati maisha hukupa nafasi ya kukua jamani, kama ambavyo benki ya CRDB ilivyompa nafasi shoga yangu Mary ya kuwekeza kidogo kidogo na kuchukua mkopo maalum kwa wanawake wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa. Hivi sasa anamiliki kiwanda cha ushonaji chenye mashine bora na za kisasa.
Dada, hii itafaa eh?
Hii nzuri sana. Huyu naye ni Lydia. Aliposikia kuhusu mkopo wa wanawake wajasiriamali, alichangamkia fursa hiyo na kwambia na kuboresha kampuni yake ya kuuza fenicha za kisasa kutoka China. Hiyo hiyo CRDB ikamgusa rafiki yangu Zai. Yeye ni malkia asiyechoka kupigana. Akachukua mkopo maalum wa biashara ya kilimo na ufugaji. Hivi sasa anauza mpaka nje ya nchi.
Benki ya CRDB imekuletea CRDB Malkia yenye akiba na mikopo kuanzia 200,000 hadi bilioni 3 kwa riba nafuu kuanzia asilimia 14. Safari hii imetiki kwa wanawake. Tembelea tawi lolote la CRDB, omba kuongea na rafiki kwa ajili ya mahitaji yako ya kifedha.
Kama ambavyo nimekuambia, niko na Antonio Nugaz siku hii ya leo. Napenda sana kumtambulisha, natamani kumtambulisha mimi, lakini uzuri ni kwamba siku hii ya leo niko na mmoja kati ya wasemaji wazuri, wazungumzaji wazuri, mtu ambaye ana art kwenye kuzungumza. Na kabla sijaendelea mbele, nataka nimpe yeye nafasi ajitambulishe katika namna ambayo yeye anajifahamu yeye. Nikisema kwanza, karibu sana, nimefurahi kukuona.
Asante sana. Na mimi nikisema nimefurahi nitakosea. Mimi nimefurahishwa.
Tofauti ni ipi?
Kufurahi na kufurahishwa, wewe si ni mtenda, mimi mtendwa. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa na wito, na nimefurahishwa na namna ambavyo unatenda kazi zako, na nikasema kwa namna moja ama nyingine lazima niitikie wito, na hii ni heshima pekee kuwepo na wewe, kuzungumza na wewe na watu wakapata kujua yaliyo machache kuhusiana na mimi. Kwa hiyo nimefurahishwa. Yes, na wito.
Mtu na Kiswahili chake.
Nimefurahishwa, alhamdulillah.
Sawa sawa, alhamdulillah. Pia lakini kabla hatujaendelea mbele, jitambulishe wewe. Yani mtu akisema Antonio Nugaz ni nani? Sio kwa historia, sio kwa nini, ila kwa who is that?
Sasa kiukweli mimi siwezi kujielezea, ila mtu anaweza kunielezea zaidi, lakini mimi ni kijana wa Kitanzania mwenye umri wa miaka ya kati na kati, 30 and above hapo, na ni mzaliwa wa Dar es Salaam mwenye makuzi ya Tanga, na pia ni kijana ambaye kwenye kazi zangu huwa sipendi kushindwa. Ni kiufupi neno moja nilitumie ni hard worker, mchapa kazi, na napenda nikishika kitu kiingie nuru, na kwa sababu Mungu anasema ad'uni fastajib lakum, niombeni nitakupeni.
Ni kweli.
Huwa sana namuomba Mungu, na katika ile moja ya silaha yangu ni kumcha Mwenyezi Mungu. Yes. Kwa hiyo when it come to work, sasa hapo ndo nitadeliver kile ambacho ulikitarajia na ambacho hukukitarajia. Yaani nitakufanyia kile ambacho umekitaka na usichokitaka. Na ukinikabidhi shughuli, jua wewe nimekutenga. Yaani nitaichukua. Yaani nitaifanya, nitaimilikisha, nitajimilikisha. Na sifa ya kumiliki kitu inakuwa wewe ndio unakuwa na hadhi nacho, unaweza kukisemea. Sasa hivi mathalan nikiisemea Yanga namaanisha kweli, sipiti juu juu. Na hii ni utamaduni ambao nimejengwa nao tokea nikiwa shuleni, shule ya msingi Sahare, Usagara Sekondari Tanga, nikiwa Azaboi na nikiwa vyuo mbalimbali ambavyo nimesoma, vingine vya hapa hapa Dar es Salaam na vingine vya online, na uandishi wa habari.
Na ulisomea nini chuo?
Nimesomea uandishi wa habari, lakini mwanzo kabisa mama yangu alitaka niwe daktari, kwa sababu mimi advanced level nilisoma PCB.
Kwa hiyo As a boy, lakini baadaye kabla ya kuingia kidato cha sita nikaona huku kuna niayusha, nikachange kwamba nikaenda PCM.
Azania.
So nilikuwa mzuri kwenye hesabu, niliona siwezi kupata kufaulu biology kama nilivyofaulu O level. Kwa hiyo nikabadilika. Kwa hiyo ndio huyo ndio Antonio Nugaz kwa ufupi. Lakini ukitaka kunijua zaidi basi tazama kile ninachokifanya, basi ndio utajua. Lakini natawaliwa sana na hofu ya Mungu. Wengine wananiambia hivyo, lakini pia sifanyi jambo pasi na kumshirikisha mamangu, ndugu yangu, familia yangu, washauri wangu na hata wake zangu wote wawili. That's me.
Wow, una wake wawili.
Yani na wake wawili. Yeah.
Na okay.
Kwa hiyo huyo ndio Nugaz kwa ufupi.
Na
Sasa kwa urefu tutamsema huko kwenye maswali mengine.
mbele. Na okay.
Yeah.
Kijana mdogo of course. Na nikikuangalia una hilo swala ku work hard nalijua kwa sababu nimefanya kazi na wewe na nimefanya kazi na wewe Clouds, tumefanya kazi kwa muda mrefu. Ni mbishi kidogo kwenye mambo yako, ni mtu ambaye unapenda, naweza nikasema jambo lako lifanikiwe na lifike vile ambavyo unataka.
Nashukuru.
Hilo nalijua, lakini drive hiyo unaitoa wapi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Drive bwana. Historia zetu za wazazi wetu zinaibeba sana maisha yetu. Babangu alikuwa na hela sana Tanga, afu baadaye akawa mnyonge sana, ikawa tunaishi maisha magumu, lakini hapo kati tuliishi maisha mazuri, yani mna majumba 15, mna nini, mnaendesha magari, alafu ile neema yote ikakatika. Kwa hiyo unawaza na unaona zile njia zotumia babako mpaka kufanikiwa. Na mimi bibi yangu alikuwa ananiambia, if you want to work, just work hard, but if you want to rest, rest. Si umenielewa vizuri? Ukitaka kufanya kazi, fanya, na ukitaka kupumzika, pumzika. Ukitaka kusoma, wewe soma. Kama ni mtu anataka kuimba, aimbe. Hiyo ndo niseme ya bibi yangu. Na ukimwangalia mamangu, kile nilichokuwa nataka kukiachieve ni kwamba sitaki wanangu waje waishi kama nilivyoishi mimi. Hustling za kibabe, unamenyana. Ukiangalia kwenye pocket money una 10,000, alafu ndo kwanza tarehe 16 mshahara hujui utatoka lini, alafu una 10,000 hapo nje, hapo mbele kumebakia siku 14 mpaka mshahara wengine. Kwa hiyo yale nimeshayasahau na nataka wanangu pia hata wakikua wayasahau. That's why I work hard.
Na okay. Na okay.
Na najituma. Na naamini kabisa inshallah katika malengo yangu yale miaka 10 ijayo nitatajwa. Hicho ndo naamini.
Inshallah. Inshallah.
Naamini.
Na
Nayo malengo yangu na huwa hayasemi. Malengo huwa hayasemi. Ila nitatajwa.
tukirudi utatajwa katika watakaotajwa.
Nitatajwa. Yaani watakaotajwa 10 Tanzania nitatajwa.
Inshallah.
Believe that inshallah. Sinatengeneza miundombinu sawa?
Nilisikia uligombania ubunge pia.
Mimi nilikwenda tu kutazama kwamba je, kile kinachosema kwamba kuna makando kando kwenye hizi shughuli ni kweli? Basi kwenda kufanya wenyewe tunaita investigative journalism.
Na uligundua nini?
Nilichogundua ni siri yangu. Niligundua kwamba nikaijua siasa ikoje. Basi nataka kujua, sometimes if you want to live better, know the environment.
Kwa hiyo haukwenda kwa kutaka kupata.
Na ndio kwa maana sikunisikia kutangaza wala ulishakuona nimeposti sehemu au kusema, nilikwenda tu niangalie haki ipo. Hivi bwana rais wetu kipenzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli akisema uchaguzi ni haki na wa usawa ni kweli. Kwa hiyo nikatia tiki pale ambapo nilipoona ni sawa, na pale pengine panabakia kuwa ni sehemu katika changamoto ambazo imeonekana kabisa wajumbe, watu wakawa wanalalamikia wajumbe sio watu wazuri.
Na walikupa ngapi wajua?
Mimi kiukweli kabisa nadhani sijui moja sijui mbili, na sikuwahi kupiga kampeni, sikuwahi kwenda jimboni, unajua zile, yani sikuwa kwa lengo la kugombania, nilikwenda kwa lengo la kufanya. Na hiyo ni kazi ambayo huenda ikawa naipenda zaidi, yani kujua vitu napenda.
Na unajua kwa faida gani? Kwa sababu umesema ni unafanya investigation lakini matokeo unabaki nayo wewe ni siri. Ni faida gani au lengo hasa ni nini la wewe kufanya hicho kitu?
Lengo tu nataka nijue, yani kujua tu ni kuwa na wide range of knowledge basi.
Bila kutaka kugombea mbele.
Mengine hayasemwi. Kutaka kugombea mbele sio kama, halafu nikwambie kitu ZamaradiTV. Lillahi wahidul qahar. Yote haya yako chini ya Mungu. Mungu anaweza kapindua tu shilingi muda wote kwamba akawa fulani.
Leo hii ulitegemea kwamba mfano Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe? Hatukujua, lakini Mungu kajalia kateuliwa. Kuna watu kadha wa kadha wanategemea kwamba Babu Tale angekuwa mbunge, lakini the way alijenga ile njia yake. Umeelewa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu huwa anafanya vile anavyotaka. Hamisi Mwinjuma Katekenya akawa namba 2. Angalia Mungu sasa. Kwenye jimbo akawa namba 2 kwenye ule uchaguzi, lakini ilipokuja kwenye kamati kuu akarudishwa kuwa mgombea na ndio mbunge wa Muheza Mwana FA. Kwa hiyo ni lillahi wahidul qahar. Yote haya yako chini ya Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu.
Safari ya kutoka Clouds, najua ni mwanafamilia wa Clouds na mpaka sasa hivi sijui, lakini ninachojua ni kwamba wewe upo Clouds, ni mmoja kati ya watangazaji wa Clouds kama sikosei.
Nimetumwa miaka 14 Clouds na nipo inshallah. Labda wanifukuze.
Safari ya kutoka Clouds mpaka Yanga, hapa katikati ilikuwaje? Ulifikaje Yanga kama msemaji?
Kwanza siku zote hachaguliwi mtu kwa bahati mbaya. Niliwahi kufanya kazi kadha wa kadha za Simba Sports Club, matangazo yao, nilifanya kazi za Azam kwenye mashindano pia Confederation Cup, nafanya matangazo yao, nikawa mhamasishaji wao, tengeneza campaign on how basically tufanyeje ili Azam ipate watu kwenye mashindano. Na nimewahi kufanya kazi za Young Africans promotion wise chini ya Yusuf Manji, nikiwa nikifanya zile. Kwa hiyo nayo historia ya kile ninachokifanya, I turn it to gold. Kwa hiyo ilipokuja ombi la Dr. Mshindo Mbete Msola baada ya kufanya kubwa kuliko na kilele cha wiki ya mwananchi mwaka juzi, ilikuwa mwaka jana, kitu kama hicho, ikawa successful sana, wakapenda kazi yangu the way nilivyokuwa nafanya, na moja tulifanya na wewe Diamond Jubilee. Kwa hiyo nilipokuwa approached na Dr. Mshindo Mbete Msola kwamba bwana, we need you uwe msemaji na mhamasishaji wa club, nikamwambia could you afford to pay me? Hilo ndio swali langu. Akaniambia Yanga ni brandi kubwa, itakulipa. Basi kilichobaki hapo ni history tu, hizi nyingine ni procedure, ona au ajira zinaombwa na nini, lakini uhitaji ulishakuwepo, uhitaji ulishakuwepo. Kwa hiyo ndo hapo tukakutana kina Rostam Aziz tena, hapo tukakutana na Ghalib Said Mohamed kutoka branch hapa GSM Umiliki, nikakutana pia na mkurugenzi wa uwekezaji Engineer Said, na nikakutana pia na Tarimba Bas Tarimba ambaye ndio mmoja kati ya watu wangu, wazee wangu, maswiba zangu, sababu mimi watoto wake na yule mmoja alitangulia mbele ya haki alikuwa ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nikawa yani kwenye ile himaya sijatoka mbali, yani nimo mle mle tu. Kwa hiyo basi baada ya hapo ndio ilipokuja ule usaili. Sasa wewe unanihoji mimi jamani, mtu ananifanyia interview mimi, nikawafanyia interview wao kwenye interview. Kwa hiyo basi kilichobakia ndio hivyo, we take Yanga into next level.
Ambao usaili ulikuwa na watu wengi, ni panel.
Usaili ilikuwa ni panel ya watu 8.
Na okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakumbuka waliuliza swali alafu ikabidi wao wanyamaze, sasa mimi niendelee tu.
Ati yako ya kuongea imetoka wapi?
Bana hata sijui. Lakini namkumbuka marehemu Rudi Mtahaba. Namkumbuka sana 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 bosi ambaye hajawahi kunitupa, Joseph Kusaga, Sheba Kusaga. Namkumbuka mtu anaitwa Joel Arthur Nanauka ambaye ni mmoja kati ya watu ambao inspirational speakers ambao wananitrain pia. Na namkumbuka pia Swaiba wangu ambaye alikuwa kamati ya utendaji, Bwana Kambi ambaye Young Africans pia. Kwa hiyo vingine ni karisma tu ya Mwenyezi Mungu.
Na nadhani nilikuwa nataka nije huko.
Vingine karisma ya Mungu, lakini halingani anayejua na asiyejua. Pia ukiwa umesoma unaweza ukawa mzungumzaji lakini ukawa unatukana tu kila siku, mapovu yanakutoka. Ushawahi kunisikia nagombana na mtu? Kuona hivi nimejibishana na mtu? Ile ni art sana. Mimi nasema kile ninachokitaka mimi utakifuata, whether leo au kesho.
Wape salamu.
Wape salamu.
Limetokea wapi? Wape salamu.
Imeanza kwanza msemaji kasema, ika trend. Tulipokuwa tunacheza na mnyama Bibi yangu aliniambia tunashinda goli 1-0. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia ndio nishakwambia mnyama akafa kweli. Na siku zote sisi tunapokuwa tunacheza yani inakuwa wanyonge. Kwa hiyo kuna historia hapa mpaka mimi kwa nini nimefanya nimepelekea Yanga. Nilipoingia Yanga niligundua zama wana kila kitu. Wanakosa tu uongozi thabiti, wanakosa ile brand kuongelewa vizuri na kupewa yani ile mioyo yao kutulizwa. Nikawapa hope. Nikawaambia twendeni. Nikawasogeza GSM karibu, wakaimarisha timu kwa kusajili, toa motisha wa wachezaji, bonus ya kufa mtu. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo nikawa navifanya kwa nguvu.
GSM ulisogeza wewe Yanga?
Walishakuwepo tokea chini ya Mavunde, lakini mimi ndo unajua unaweza ukawepo lakini ukavutiki. Mimi ndo nikazidi kuwapiga smack wale. Na nilichokuja kugundua katika vilabu vingi wasemaji hawatoi sponsors value. Hiyo mimi ndo ikawa USP, Unique Selling Proposition. Nikaona kumbe hiki. Alafu mashabiki wanakosa kujiamini. Zama mimi ndo mtu pekee yangu nimepelekea watu wanaenda kupokea wachezaji airport hata kama kasajiliwa. Piga zegere tu twenzetu tukawapokee. Yaani unampa mtu ile kwamba bana, let's make it happen. Feel proud. Usiogope. We are the leading brand. Alafu with a positive result. Shinda. Kwenye mpira ni matokeo tu. Mengine watu wanaitia. Kwa hiyo I try to do it in a better way. Sometimes unakutana na vikwazo mpaka nataka nibwage niache. Lakini nasema unakutana na message ya engineer usiku saa 9, mwanangu kaza. Unakutana na message ya Tarima, basi Tarima asubuhi saa 11 baada ya swala, nimetoka msikitini lakini nimesikia shauri lako kuna kadha kadha, usiondoke. Unakutana na message ya Mshindo Mbete Msola anakuambia tupambane. Alafu mwisho kabisa unakuja kuona message ya tajiri kwamba kesho asubuhi tuonane. Si umeelewa vizuri eh? Ya Ghalib Said Mohamed. Kwa hiyo unapata hope kuona kwamba kumbe ninachokifanya watu wanakithamini.
Na hivyo vikwazo vinakuwa vinatokea wapi?
Vikwazo ni within the boundary of Yanga, kwa sababu changes siku zote lazima kuna watu zitawaweka pembeni. Ni nature hiyo ya human being. Alafu kuna watu hawataki kuamini kwamba fulani kajaliwa kitu fulani. Na ni ukiwa hukikubali, yani ndio kwa maana Mtume alisema ahiba linnasi ma tuhibbu linafsika. Yani penda wapate watu kile kitu unapenda upate. Kwa hiyo kuna wengine hawapendi kupata wenzao wafanikiwe. Alafu nature yangu mimi sio kiongozi wa kukaa nyuma. Nature ya nyota yangu mimi nikae mbele ndio ili dude liende. Ukiniweka nyuma dude linazama. Kwa sababu nikikaa mwenyewe mwenye nuru yangu mbele, nitapushi, haliwezekani, nitaingia huku, nitakopa, nitaazima, nitapigana. Lakini huku behind the scene huku kuna mengi. Lakini front of the scene huwezi kuyaona. Kwa hiyo changamoto zipo na hakuna kazi ambayo imekaa kama barabara tu. Hata hiyo barabara yenyewe kuna sehemu ina kona kona. Kwa hiyo zipo, unakutana na mtu mwingine tu hakupendi. Mtu mwingine perception yake unalipwa hela nyingi kuliko yeye. Unakuta sasa anaona huyu mwenzetu anafanya kazi Clouds, anafanya kazi hapa Yanga, kwa nini yeye? Sasa muda mwingine zile nafsi tu za watu, lakini mimi zama nimeumbwa kufanya. Nimeumbwa kufanya, sikuumbwa kushindwa, na kama ningekuwa nimeshindwa natakiwa nizikwe. So riski si ndio inakuwa imefika mwisho tena. Lakini kwa kadari yake Mwenyezi Mungu ile Yanga itakwenda kwenye mabadiliko. Lazima. Biqudratillah. Lazima. Lazima ndio the aim. Aim ni kwenda kwenye mabadiliko.
Okay.
Ili na sisi tu contribution yetu ionekane, lazima tuitoe Yanga kutoka level moja kwenda level nyingine. Na level ambayo tunaitoa Yanga ni pale tokea ulipoona nilipoingia mimi. Sasa hivi Yanga mashabiki wanavaa jezi, wanatembea kifua mbele, wanatamba. Sasa hivi watu wanakwenda kupanga foleni. I was the only person, hata kama mwingine hatataka lisemwe, mimi ndo nimefanya Yanga watu wanyang'anyie jezi msimu huu kwa kuipamba jezi, kuzungumza mazuri. Kwa hiyo let's talk about the brand. Kwa hiyo nimeitengeneza ile branding ile, na mimi pia inanisaidia kuni rebrand na mimi. Kwa sababu kitu hichi kikifanikiwa na wewe itaonekana nani kafanikisha, Antonio NUGAZ. Kwa hiyo mnakwenda parallel, inakuwa vile Yeah, it's a win-win situation.
It's a win-win. Na
Na ndio maana na natarajia kuwepo Yanga zaidi insha Allah, na natamani ile Yanga imefikia kile ambacho nataka kukiona.
Nataka Yanga nikiondoka iwe na wanachama na mashabiki hai milioni 5, iwe na uwezo wa kuingiza bilioni 50 kwa mwezi.
Ambapo sasa hivi hali ikoje? Mashabiki na huo uwezo wa kuingiza.
Bado ndo tunakwenda kwenye sasa kwenye transformation, ambapo hii transformation kwa kuanzia tunaanzia vitu vikuu viwili. Cha kwanza ni structural management, yani muundo halisi wa uongozi, alafu ya pili ni fan engagement department. Na ndio maana kuna watu wengine walikuwa wanauliza kwa nini Yanga katiba iruhusu, sijui kuna wasemaji wawili, mhamasishaji sisi hatuna, sijui nini mwenezi, wanasema mengi, lakini mwisho wa siku wanakuja kuelewa kumbe hawa walioingia hawakuwaza hapa, wamewaza kule ambapo ndo tunakwenda. Kwa hiyo mhimili mzuri wa Young Africans na nguzo kubwa ya Young Africans ni wapenzi, mashabiki na wanachama.
Okay.
Kwa hiyo hawa wakiweza kukusanywa, zama hakuna brandi kubwa Afrika itakayoipita Yanga.
Speaking of usemaji, uhamasishaji, nakumbuka niliwahi kuongea na Shaffih Dauda hapa hapa. Kuna kitu aliongea kuhusiana na usemaji na uhamasishaji, akasema nchi pekee anayoiona ina hayo mambo ni Tanzania, yani worldwide ama internationally hivi vitu havipo. Hakuna yani huwezi ukakuta msemaji star kuliko mchezaji. Anashangazwa na hicho kitu kukuta ni Tanzania peke yake. Yani kama system ambayo ipo tu hapa. Unazungumziaje kauli yake katika maana ya kwamba unaona ni sahihi hiko ambacho kipo kwamba msemaji kuwa star kuliko mchezaji, ama kwa yeye alivyoona kwamba ni kama kitu ambacho kimekaa tofauti, wewe unakionaje?
Ni kitu alivyosema yeye si kitu kibaya na ni jambo zuri kwa mtazamo wake. Wenzetu wasemaji wao ni football managers, ni makocha wa timu husika ndio wanakuwa, lakini pia fan engagement ipo. Ndio maana sisi tunatengeneza fan engagement department ambayo itahusisha na club merchandise, habari za kila siku. Kwa hiyo ndani ya humo kutakuwa na media and communication department, members and staff, sijui nini. Kwa hiyo inakuwa na vikorokoro vyote, yani ndio roho ya timu. Wenzetu wametangulia kutengeneza mifumo kwa namna yao. Kwa hiyo na sisi huku ilivyokuja ni mtu vile na nafsi yake tu. Mwingine anaona labda msemaji kuwa star kwake inamkera, au mtu kuwa hivi kwake inamkera, lakini kwetu sisi ni jambo zuri na inatakiwa hivyo ili to drive force of the business. Wenzetu washatangulia biashara miaka mingi. Tena sasa hivi mtu tiketi, wenzetu wanakata season ticketing. Hapa tiketi mtu anakata siku ile ya mechi. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo it's a learning process. Kwa mnajaribu hichi, mnafanya hiki, mnakwenda hiki, mnajifunza hiki mpaka mnafikia kwenye ile level ambayo inatakiwa.
Inatakiwa. Na okay.
Lakini ni jambo jema akiwepo mtu ambaye anasifia kitu ambacho kinahitaji kusifiwa, na wenzetu wanatumia nguvu kubwa ya kufanya marketing and promotion. Aende akazame kwenye ligi kuu ya Uingereza. How much do they spend to advertise worldwide? How much did La Liga wana spend to advertise worldwide? Ndio kauli yake anaweza akaifuta.
Turudi kwa Haji Manara, ni msemaji mwenzio, kwa sababu ukizungumzia timu kubwa Tanzania ni Yanga na Simba, kwa maana ya kwamba ziko midomoni zaidi, ni wapinzani wa jadi. Lakini tunapoona upinzani wa jadi wa timu tunategemea na tunauona hadi upinzani wa jadi kwa wasemaji, kwamba kuna maneno ya hapa yanarushwa, huyu anaongea hiki, wewe utajibu hiki, wewe utaongea hiki, yule atajibu hiki. Kuna kama bato ambayo pia inavutia watu kwa namna moja ama nyingine.
Bato.
Ukimwangalia Haji, wewe unajipimaje?
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Contribution kubwa sana alifanya kuanzia yeye kipindi cha Jerry Muro. Yeye alikuwa bado anaanza, Jerry Muro yuko kwenye peak. Hapo Jerry Muro Haji akachukua peak zaidi, ikawa hakuna wa kubato naye. Kwa hiyo anafanya kazi, na ukitaka ujue kila mmoja ana nafasi yake, apewe haki yake. Anafanya kazi nzuri na apewe kongole kwa kazi nzuri. Na kwa namna moja ama nyingine, kila binadamu ana mapungufu yake na kila mmoja anachagua engo yake ya kutokea. Mwingine anachagua engo ya kukashifu timu fulani, anajua bila kuwatia maneno ya ziki wale, yani engagement hakuna. Mwingine atachagua maneno ya kistaarabu na kuja advertise timu yake.
Mimi nimechagua ku advertise by engaging sponsors vizuri, wanachama vizuri na kusifia timu yangu tu
bila kuponda mwingine.
That's not my job. My job ni kusifia Yanga, kuipamba Yanga, kueleza brand merchandise za Yanga. Done. Yani mimi ulikuwa that's my culture. Na not only culture, pia nimeelekezwa kufanya hivyo. Nimeelekezwa kufanya hivyo kwa sababu mama yangu ananiambia ukitaka upendo na wasiokupenda wapende. Yes. Wapende tu. Waonyeshe kabisa kwamba hata mtu akikujibu ashakumsema tusi akakutolea tusi, mwambie wapi salamu. Mwenyewe anajiona boya, mbona nimemtia neno la ziki yule, lakini bado kanambia wapi salamu. Ina maana wewe unanitukana hivyo, kuna na wenzako kama wewe kawapi salamu. Hii ndio Yanga.
Kwa wasiofahamu, kwa sababu nimekuona umeshiriki vizuri sana harusi ya Haji, na wengi wanahisi labda maneno ya mitandaoni yanaenda hadi kwenye maisha ya kawaida. Ushirikiano wako na Haji katika maisha ya kawaida ukoje?
Wewe uone mpaka timu ya taifa tunaitana, tunakwenda kufanya promotion pamoja. Tupo sote kwenye kamati ndogo ya hamasa ya timu ya taifa. Tunaishi vizuri, piga tunakula pamoja. Nugaz njoo hivi naenda, nini unasemaje wewe? Tunayarusha pale, tunapanga mipango. Na hii yote ni kwa sababu almuslim akhul muslim. Na hata kama ingekuwa Muislamu, inabaki kuwa Tanzania na utu. Lazima mkae pamoja, mzungumze kilicho bora. Na sio yeye tu, hata wengine wote kama yule wa Azam, sijui anaitwa nani vile, Zaka za kazi, na huyo Masau Bwire, unapigia Nugaz kuna hiki kuna hiki, what can we do? Na wanajua mimi ni master of promotion advertising. Hilo wanalijua. Ni once I plan my things, it should happen. Lazima, yani tutapambana, lazima kiwe. Hiyo ndo strength yangu. Na hata ukitaka unawaza ni mtoe Nugaz, unawaza sasa hii kazi ikija nani atafanya kwa kiwango kile. Hapo ndo unapobakia kuwa ndo the special. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima watu waone na wajue kwamba mimi sina ugomvi na sometimes namtumia na message, wewe mbona hujanipiga siku nyingi? Akipiga ile watu wanakuja kwangu. Wakija kwangu na mimi advantage, anaonekana yule mpigaji, huyu mpokeaji asiyekuwa na matusi. Kwa hiyo anatengeneza sasa pale platform nyingine. Kwa hiyo inataka mtu mwenye hekima sana, inamhitaji mtu mwenye akili. Na nilipoingia niligundua vitu vikuu vitatu ambavyo havifanyiki. Watu hawaengage sponsor wao, watu hawasemi vizuri kuhusiana na mashabiki wao, alafu watu waseme kuhusiana na brand merchandise za timu zao. Hizo ndo nikasema hizi aspect tatu hizi naweza kuzishikilia. Hii timu inasafiri lini, imekula nini, atafanya afisa habari. Lakini let me do this one. Hizi ndo kubwa. Huu ndo mhimili wa timu. Ukimsifia mfano kama namna ambavyo brand chapa GSM ilivyokwenda mjini, mpaka wanasajili, wameweka kambi, wamefacilitate timu, bonus wanatoa wao. Vuta picha, kama tusingekuwa tunawapigia chapuo wangefanya. Wenyewe wanakwambia mchawi mpe mwana alee. Kwa hiyo mimi niliwapa mwana kulea, kuanza SportPesa, mimi club sponsor wa Yanga, Antasport, Taifa Gesi na brand chapa GSM. Wote nawapa same value. Lakini namna tonation nitakapotaja kila kimoja, wewe ndio utakipa ujazo wewe mwenyewe.
Okay.
Hiyo ndo art ambayo niliingia nayo. Na nikasema ni I have to stand with my art hiyo hiyo na nitakwenda sokoni. Kitu kingine ni strength ya kujua on how to advertise a thing. Mimi nikifanya kitu changu kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, kama tutashikana kwa pamoja, kama ushirikiano uliopo sasa hivi Young Africa, basi hakirudi nyuma.
Okay.
Trust me. So
Kambi popote iko wapi?
kabla ya kukifanya naenda kupiga raka hizi, nasema na Muumba wa ardhi na mbingu, Mungu umenileta hapa. Kama ilikuwa lengo ni kuadhirika, basi acha niadhirike mja wako. Lakini kama lengo ni kuitia nuru Yanga, itie nuru, ipe baraka, watu tushinde. Unasema na Mungu siku Alhamisi saa 8 dakika 1, unasema na Mungu, sema naye, na Mungu anashuka kutoka Arshi Rahman mpaka kwenye wingu, anakuja hapo chini chini hapa, Mungu anaangalia, anawatuma malaika, anaambia hebu angalieni mja anayeniomba hapa, tumtimizie. Kwa hiyo sio vitu vinafanyika tu hivi, na ndio kwa maana utakuta watu wanapiga mawe, Lakini mwamba ndio kwanza. Siku nyingine naamka kwenda kazini nasikia uvivu, naipita Yanga mpaka 11 jioni ndo nakumbuka. Lakini napambana.
Unaamini unarogwa?
Siwezi kuamini. Sijawahi na siwezi.
Okay.
Mimi mama, nitaka nikwambie, mimi tokea mtoto mimi sijawahi kufanya hivyo. Na mtu hawezi kunifanyia hivyo.
Kwa nini?
Hawezi tu. Kwanza naroga kwa sababu gani?
Si hapo umezungumzia kwamba unapigwa mawe.
Yaani mtu unakutana na hivyo vitu yani. Hivyo vitu is a normal thing. Kwa unakuja kusema okay. Sijaswali dhuhuri, sijaswali magharibi, sijaswali, okay, hapa nimesahau swala. Kiswali kikaribu umekumbuka unaenda zako. Kwa hiyo maisha yanaenda zama, maisha yanakwenda. Na nashukuru tokea niingie Yanga hata life imebadilika.
Narudi hapo hapo. Nimekuuliza kuhusu Kambi Popote kwanza. Kambi Popote ndio tusitegemee kuiona tena.
Kambi Popote, it will remain the best ever travel show in Tanzania, ikiwa na tuzo 7, na hakuna mtu atafika level zile kwa Clouds pale, kwa sababu ya namna mimi nilivyo na karizma yangu na kupush kwangu. Hamna mtu anaweza kutoa hela yake mfukoni Clouds hii ya sasa kwenda kufanya production afu aje aombe tena refund baadaye. Hakuna watu wa hivyo, tusidanganyane. Yani ile culture ile alijenga Ruge Mutahaba, yanakwambia fanya Dajuji atamaliza kweli, ukija unamaliziwa. Lakini namna ambavyo watu kupush vya kwao, kila mmoja ana agenda yake. Lakini mimi ukishakuwa na agenda kwamba I'm Clouds, mimi ni Clouds, yani Clouds sio mtu mwingine, ni mimi. Ukivaa uhusika huo. Na ndio maana sasa hivi watu hawajutii kutoka Clouds. Lakini if mtu kweli you are Clouds, ukichomoka lazima urudi.
Kwa nini hawajutii unadhani?
Alichomoka Gardner, akazunguka akarudi.
Kwa nini unadhani hawajutii?
Kwa sababu hawana passion na kampuni.
Wakati huko Clouds, umefanya Clouds kwa muda mrefu kidogo, miaka 14 mpaka sasa hivi.
Miaka 14 Bila kufukuzwa wala kupewa barua ya memo wala kufokewa.
Na umeingia Yanga. Lakini ulivyoingia Yanga imeonekana nyota yako ndio imekuwa juu zaidi na umejulikana zaidi, tofauti na ambapo ulikuwa kwenye media kwa muda mrefu na umekaa zaidi ya miaka hiyo 10 ambayo unaisema. Unadhani nini ambacho kimefanya huku ukue zaidi kuliko kule ambapo ilikuwa ni chombo vile vile cha kuweza wewe kufanya ung'ae zaidi?
Cha kwanza, Mungu humpa mtakaye bila kumhesabia. Na alafu cha pili, fan base ya timu yenyewe. Alafu cha tatu, ukweli wangu. Alafu cha nne, kazi zangu. Alafu cha tano, passion ya moyo wangu. Nimepiki kwa muda mfupi mno.
Passion hiyo haukuwa nayo wakati uko Clouds?
Kule si nilikuwa na aina ya watu, utalii una watu wake. Utalii una watu wake zama. Na ndio maana nilikuwa nikipata mialiko kwenda kwenye balozi za nchi. Sasa hivi napata mialiko kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kila kitu kina walengwa Na crowd yake.
Crowd yake.
Na mimi nilipokuwa Clouds nilikuwa napenda kufanya kazi nzuri na nilikuwa napenda kuimarket ile kazi, lakini kila kitu na ule mwamko wa Tanzania kwa utalii, mimi ndio nimefanya utalii wa Tanzania uonekane wa maana. Zamani utalii ulikuwa unaonekana ni watu weupe, wazungu, watu kutoka bara Arab, watu wenye nacho. Kumbe kuingia hifadhi ya Serengeti shilingi 10,000 tu. Watu tu ile hawajui, umeelewa? Kwa hiyo ile nikaipa awareness kwa ile pale, nikabahatika kupata tuzo zangu 7 na nyingine tuzo za shukrani. Naona mshukuru Mungu. Kwa hiyo kule nimefanya kwa kiasi chake, Mungu akaniambia hujamaliza, njoo hapa ufanye. Na Mungu atasema pia sijamaliza, kuna siku nyingine nitafanya kikubwa zaidi. Naamini biqudratillahi bi'izzatillahi.
Mashallah.
Na siku ya leo ambayo tunafanya hii, watoto wetu watakuja kushuhudia haya ninayoyasema. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima inshallah, na tutakwenda kufanya mengine makubwa, tutakwenda kusaidia kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi mbele, na tutaangalia kile kufanya kilicho bora kwa nchi yetu.
Amin.
Lakini amini usiamini, ipo fungu langu bado sijafika mwisho.
Nini ambacho hatukijui kwako Antonio? Tunakuona unasema, unazungumza, unafanya kazi na mengineyo.
Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara. Mimi ni entrepreneur.
Fanya biashara wa nini?
Mfanya biashara, mimi zama kilichokuwa mbele nafanya. Moja kati ya biashara zangu mimi na biashara ya jenga uza na jenga pangisha. Ndio biashara yangu ambayo nilianza tangu mwaka 2008.
Real estate.
Ya real estate, lakini unaita hivyo real estate, sisi Kiswahili tunaita jenga uza Jenga pangisha, lakini sasa hivi siuzi tena, napangisha pangisha tu.
Kwa hiyo una majumba jumba mjini.
Alhamdulillah, riziki hivyo hivyo, tunashukuru. Tunashukuru. Yaani sio wanyonge kihivyo.
Ambao majumba yako Dar hapa hapa ama
Mtu atakutazama. Dar es Salaam zipo zipo. Zipo. Na sehemu nyingine pia Tanzania zipo zipo. Inshallah niombee dua. Niombee tu dua basi. Kikubwa niombee dua. Lakini ipo siku. Ipo siku. Hivyo tuishi hapo.
Role model wako ni nani?
Kwenye kipi sasa?
Kwenye general chochote unaweza ukasema kwenye hiki, kwenye hiki na muangalia yani
Kiukweli kabisa Zamaradi, mimi niko tofauti kidogo. Kuna watu walinivutia kwenye utangazaji, alinivutia Gardner G. Habash, alinivutia Charles Hillary na Abdallah Majura, walinivutia kwenye utangazaji. Hata style na pace nikasema hawa nimeweza kukaa juu yao pale. Yalikuwa na art yangu wale na wakalisha imani yangu, lakini sijabahatika kufanya zaidi na kazi zaidi ya nani, ya Gardner G. Habash. Kwa hiyo hao ndo walinivutia, lakini huku kwenye kufanya huku, mtu ambaye alinisukuma sana kufanya kilicho bora Joseph Kusaga. Anatumia message, anipigia simu ile, utazana na ndai, pambana kama wako pale, umepatia hivi, fanya hiki, si umenielewa vizuri eh? Na wapo watu wengi nyuma ya pazia, lazima wawepo watu wengi, lakini wote kwa wote, mama mzazi ndio kiboko kabisa. Mama kila neno utakalolisema, ukimaliza interview anapiga simu, wewe oya, ni sasa kauli gani? Futa kauli hiyo, kama hujaondoka hapo rudia. Ah, mama, it was live, sawa, umekosea, badilisha hiki, kaenda hivi, fanya hiki, hiyo sijaipenda, sio nzuri, hii nzuri, ungesema hivi, I think hapo ukifanya hivi. Kwa hiyo unapata kuona kumbe hata bibi mkubwa anatamba. Umeelewa eh? Na bibi mkubwa anataka mwanae atambe, lakini pia familia yangu wengine, mashemeji zangu, ndugu zangu. Ila kiukweli kabisa role model wangu mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio my role model.
Na unaishi kama yeye?
Naishi, najitahidi, ingawaje maisha ya zamani na ya sasa ni tofauti, na kikubwa tu ni kumcha Mwenyezi Mungu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wetu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo najitahidi kwa uwezo wangu, ndio hivyo utafutaji, lakini ingekuwa kwamba ile himaya ya babangu ingekuwa kwenye level zile zile, mimi nisingehangaika kazi, ningekuwa niko zangu Zaharau pale Shamsul Maarifa, nafundisha mwenyewe, feel proud kuwafundisha watu kile ambacho nakijua.
Ulishawahi kuwa mwalimu wa dini?
Kokote nimefundisha mimi sekondari pale Tanga.
Ambao ulikuwa unafundisha Islamic knowledge? Au ulikuwa unafundisha Quran?
Nilikuwa Nafundisha Quran, hadithi, sera, balagha. Pia nafundisha kidogo, nimesoma soma huko kidogo.
Na sasa hivi haufanyi?
Sio mnyonge sana.
Sasa hivi haufanyi?
Kwa mashehe ujanja ujanja. Rafiki mbali huko kidogo. Sema tu sio mtu wa kutamba.
Sasa hivi haufanyi tena?
Najikumbusha kumbusha tu nyumbani. Ila naamini kabisa inshallah kile ambacho nakitamani mimi nitakifanya.
Na okay.
Kabla Mwenyezi Mungu hajachukua maana yake nitafanya. Na siku nitakuita Zamaradi, nitakwambia Zama, tuliwahi kuzungumza mimi naye 2021, mfano hiyo 2035 inshallah.
Inshallah.
Hapo watu wazima wazee tena na mikongojo, nakwambia Zama, hiki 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 ndo kile. Amini kabisa nitarudi na nitafanya.
Na okay.
Na hii kwa sababu ya kukua katika mazingira ya Uislamu, mila za Kiislamu na kuisoma dini na kuisoma halat al-arab kabla wa baada al-Islam. Kwa hiyo na kuyaishi maisha ya Uislamu, najua hili kosa hapa napatia.
Kama ambavyo umesema role model wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa na maamrisho yake, alikuwa na sunna zake, yani njia zake ni sunna kuzifata. Natamani kujua, since he is your role model, ni sunna gani ambazo mpaka sasa hivi unaweza ukasema kwamba Katika misingi ya Mtume, na hii ita inspire hata wengine kwa sababu wanakuona kama Antonio, lakini nyuma kuna mtu mwingine ambaye anaishi katika maisha ya imani. Ni suna gani ambazo unaweza ukasema kabisa nimezifuata, nimefuata hii, nimefuata, naishi kwenye misingi hii ambayo Mtume aliishi?
Kwanza lazima watu wajue kabla ya kumfuata Mtume, kwanza umjue Mtume. Nani Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ni nani na kwa nini yeye? Know the reason behind the fact about Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mjue. Acha hizi suna za kufuga ndevu, kuoa, kukata, mjue.
Ndio nataka sasa kujua sunna zake.
Sasa ile ambazo unajua huwezi kufanya vyote vile ambavyo alivifanya yeye, kwa sababu yeye ndio alikuwa kiumbe bora zaidi. Kwa hiyo moja kati ya suna ambazo najitahidi kuzifanya ni hizi ambazo za kujitahidi kufunga Jumatatu na Alhamisi, anajitahidi kufunga. Suna nyingine pia, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira, kama Mungu anavyosema, najitahidi katika mshahara wangu kuna pasenti naitoa kwa ajili ya watoto maskini na mayatima, hiyo nafanya. Na katika mahangaiko yangu zile CSR, iwe ni Wakristo iwe ni Waislamu, natoa sadaka. Na katika kutenda wema, bil walidaini ihsana, mimi si mamangu na wakwe zangu wote nawatreat sawa, nawapenda, na najitahidi kusali baadia wa qablia, na najitahidi kusali swala za faradhi, jitahidi. Na pia katika mazingira ya kuwatendea wema, pia katika masuala ya familia, pia najitahidi kutenda wema, hasa kwa wake zangu. Nikimnunulia doti ya kanga huyu na nunulia kanga, nikimnunulia S20 huyu na S20, au kama unataka S20, hata kama choma tatu namchukulia macho matatu. Kwa hiyo ni namna vile ambavyo wanajitahidi tu, huwezi kubezi.
Haujabezi sehemu moja.
Nature tu ya binadamu huwa atajifeel kwamba mwenzangu anapenda zaidi, ni nature. Lakini wewe ndani ya moyo unajua kwamba hawa wako sawa, hawa should be treated equally. Na jingine najitahidi mtu akinitukana, hata kama akinikosea mimi nimsamehe, na mtu nikimkosea nitamtafutia time nikamwombe radhi. Ndio utu, moja kati ya tabia ya Mtume.
Ambayo ilikuwa ni tabia ya Mtume pia.
Na hasa ninapopatia mtu akiniambia nakiri kosa na namuomba radhi, kwa sababu hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu, na kullu bani adama khataya, sote binadamu tuna makosa, tunakosea. Kwa hiyo ukishajua kwamba hiki mimi nikikifanya ni kosa, nitamkera ZamaradiTV, ukimkosa kama ombe radhi, ndio tu ndio tu. Najitahidi mimi majirani zangu, kwa sababu Mtume aliwahi kusema moja kati ya jambo ambalo halimpendezi ni katu rahmi wa jaa rusuli, mwenye kukata udugu na jirani muovu. Ni jirani muovu, jirani yako hamsalimiani. Mimi na mbali ya kwamba jirani yangu ni shabiki wa Simba Sports Club, lakini nikichinja kwangu nampelekea kwanza kilo 10, kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, basi paja la kulia lile zito kubwa. Najitahidi kwa hivyo, jitahidi kuishi na ndugu zangu wote. Sometimes wananikosea, sometimes anakuomba huna, naenda kukopa nampa. Najitahidi, ingawaje na mimi pia kuna watu wananisaidia kunishape vile ambavyo inatakiwa maisha yaende, lakini pia kwenye hilo nisiwe mchoyo wa fadhila. Nimekutana na mtu mwenye roho nzuri duniani, wako hawa, mimi nimekutana nao hawa, mamangu mzazi na Ghalib Said Muhammad GSM,
Nane na nane. Kwa nini unasema kwa nini unasema hivyo?
niliyokutana nao.
Yaani ni kitu gani ambacho ni kizito ama kikubwa kilichokuonyesha hiyo roho ambayo unaizungumzia?
Mama ni special case.
Achana na mama, nazungumzia GSM kwa sababu mama mara zote ana roho nzuri kwa mwanaye, asilimia kubwa. Lakini kwa
Ni infinite definition. Yaani nikidefine hapa mpaka kesho saa 12 jioni.
tuanze kudefine hata kwa ufupi.
Kwanza neno sitaki haliwezekani, halijawahi kutokea kwenye kinywa chake. Yaani sitaki, haiwezekani. Bwana boss, tufanye hiki kwa Yanga sawa. Lini tufanye? Shilingi ngapi inahitajika?
Mwambie injinia ndani. Imepita hilo. Bana bosi, nimekwama, mke wangu anakwenda operation, na dola 15,000 mimi naomba nisaidie. Hizo utu, kauli. Wewe unaweza ukaongea na bosi wako akakubeg. Kuna bosi anambegi mtu. Bwana anakuambia bwana hilo samehe bwana, tungefanya hivi ingekuwa vizuri. Yaani wewe mwenyewe mpaka unajistukia. Yaani hata vile kuondoka sometimes ukaudhika sehemu, alafu ukiangalia huyu lakini mimi haniudhi. Nafsi inarudi chini. Ni mkarimu, ni mtu mwenye imani, ni mtu mwenye mapenzi, ni mtu mwenye kujua utu. Haya yote haya yanapelekewa na ikhlaki ya mtu. Unaweza ukawa nacho lakini ukawa uko kinyume chake. Umekutana mtu bora zaidi kwa kukutana naye.
Okay.
Sasa yule kamrithisha mwingine ambaye ni kijana wake Engineer Hersi Said. Ana element hizo za utu, ukarimu. Yaani unajua ile mtu, yani si umenielewa vizuri eh? Yaani sikaishi na waridi na yeye kanukia bwana. Kwa hiyo anakwenda kwenye sentence, lakini unakwenda unamwambia jambo, unakaa naye, unakula naye. Sio yeye tu, hata mkewe Madam Salha ni mwanamke ambaye ukitaka uzuri wake umuulize, basi mtafute mke wangu, nitakwambia. She's a special lady. Kwanza haringi, hajisikii. Na she have got each and everything you know, eh? Nikikwambia wana kila kitu, yani mtu anatamani kuwa na boti katikati ya maji analo. Yani kile ambacho wanafikiri watamani sijui kuwa na helicopter sijui nini au wao wanacho. Kwa hiyo hawana cha they have got nothing to lose. Yeah. Hawana cha kwa hiyo wao ile imani sasa. Ndio kwa maana nakwambia ni very special person. Baada ya kukutana na mtu mkarimu, sasa ni mama, mtu mkarimu wa kidunia kukutana naye ni Ghalib Said Mohamed.
Wakati unaelezea kuhusiana na wema wa GSM na ukaelezea na mkewe pia wema wake. Katika wema wa mkewe ulisema ukitaka kujua wema wa mke wake nimuulize mke wako, kwamba ndo anaujua zaidi, kwa maana labda wana ukaribu ama vyovyote. Kwa nini nimuulize mke wako? Ina maana sio wake zako.
Nikisema mke namaanisha unajua kuna mtu ambaye unaweza ukampeleka sehemu, na nilimaanisha kwamba wanawake siri wanazijua wanawake wenyewe, ndio mantiki yangu. Yaani siri ya mwanamke muulize mwanamke mwenzake, yaani wema mwanamke muulize mwanamke, kwa sababu
Sio kwamba mmoja ndo unampeleka mbele zaidi ya mwingine.
mimi I treat them equally vizuri tu. Na yupo mtu mwingine ambaye mimi nikikaa siwezi kumsahau katika maisha yangu. Hata mfano kibanda changu ninachokaa nilichojenga, nikiingia ndani naiona picha yake, sura yake, Sheba Kusaga. Yes, we were Clouds Media Group. That lady is special to me. Na mimi, she's not my boss, she's my mom. Yes.
Okay.
Umekwama kabisa, watu hawakopesheki, wewe unakopeshwa.
Na ulikuwa unafanya nini?
Nimekwama kwa hili
Kwa sababu hicho kitu nilikuwa nakiona pia.
work delivery. If
Sio tu work delivery. Nadhani no, tunazungumza sasa.
upendo.
Ulikuwa na kitu fulani ambacho, kwa sababu work delivery wengi walifanya work delivery, lakini wewe ulikuwa ukienda sehemu hukosi. Siri hapa ni nini? Yaani kwamba sehemu ambayo wengine wataenda watakosa, wewe ulikuwa ukienda unapokelewa na unasikilizwa na unapewa hata kama wengine wameambiwa hakuna.
That's what we call charisma. Sasa huo ndio uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yupo, kwamba sio yule kakosa na wewe ukose hapa. Alafu ni ule upenzi tu, alafu na ile wenye tunasema nini ile kwa ile nini ile ya kwanza ile, sijui nizungumze kwa lugha gani.
Haiba.
Haiba. Alafu zama moja ya silaha yangu mimi ni mkweli. Nikikwambia 7 7, sitaki sitaki, nitafanya saa 7 nitafanya, na kama sikufanya nitakwambia nimeshindwa kwa sababu kadha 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 kadha. Na ndio maana hata Dar es Salaam unakwenda kwenye maduka ya vifaa vya ujenzi Kariakoo, kabla hata sijulikani, mpe huyo nitakuletea kesho. Mtu anainama anakutazama, mpe, afu kesho unaleta. Kwa hiyo inakujengea imani, mapenzi na watu na uaminifu.
Kubali.
Na ukishakuwa mwaminifu Dar es Salaam, Zama unaishi vizuri.
Unaishi.
Mwenzako nisiwe shilingi nikienda Magomeni duka kubwa. Baba Harun, mpe huyo kilo hivi, mpe huyo hiki, mpe la 800,000. Anapewa zama. Anapewa. Mnaenda Ilala duka kubwa, mpe huyo, mpe la milioni, anapewa. Bwana akasema amri inafuatwa. Na kwa sababu wana utu na wanayemfanyia utu wana utu. Mimi mfano wakati kipindi naanza kwenye mihangaiko yangu ya kujenga, kulikuwa rafiki yangu mmoja anaitwa Kinana kule Kinyerezi. Mtata kweli kweli kukopesha. Mtata. Nikasema sisi hela zetu za mzunguko, unaweza ukawa nayo usiwe nayo. Nikachukua 10 milioni nikamwachia miezi 6. Analipia, fanyia tu biashara. Nikaja nikamkopa vitu vya milioni 25. Hakukataa. Nikagundua kwamba unaweza ukafanya na mtu akatoa. Kwa ni ile haiba na jinsi ambavyo unafanya na ukawa mkweli. Na ukishakuwa mkweli katika mazingira ya maisha yako, ufeli. Zama mimi kitu ambacho sikiwezi sikifanyi. Jambo ambalo siliwezi sishoboki. Nikikwambia lete nitafanya na naweza. Na nikikwambia hili siliwezi, tafuta mtu mwingine. Tafuta, usinilazimishe.
Utaharibu.
Nitaharibu. Na kiukweli kuhusu swala la kuharibu sipendi, kwa sababu ukiharibu jina sehemu moja linatapakaa. Wewe ulishawahi kusikia mtu mimi nimemkopa sijamlipa au ananidai, au ulishawahi kumdhulumu mtu? Kwa nini? Sababu ikhlaq njema na makuzi.
Na makuzi uliokulia ni makuzi ya namna gani?
Utu, ihsan na heshima.
Na umekulia wapi? Yani Dar, umekulia Tanga?
Dar es Salaam, Magomeni, Ilala na Tanga.
Tanga ulikaa ukiwa na umri gani?
Tanga mdogo, tokea mdogo, darasa la kwanza mpaka darasa la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4.
Okay.
Kote nimeishi. Baada ya hapo nilipokuja Dar es Salaam ndio the game is over.
Okay. Kwa hiyo Dar es Salaam umekuja baada ya form 4.
Lakini nawashukuru sana, alishatangulia Alimul Alama Sheikh Al-Kabir Mufti wa Tanzania Hemed bin Abd bin Hemed pale Shamsia Tanga. Namshukuru sana Sheikh Zahur wa Zahrau na mashekhe wengine ambao nilikuwa nikienda kusoma na kudurusi. Na nawashukuru sana mwalimu wangu Mwalimu Ali Luale Bandawe, Muhammad Mjaja, nashukuru sana. Tumekaa kwa wema. Namshukuru rafiki yangu ambaye alikuwa kidogo mkubwa kwa umri, mpaka tulisema mbona mkubwa huyu rafiki yake. Nilikuwa sina marafiki wadogo kwa sababu thinking capacity yangu kidogo iliwatangulia. Wengine wanawaza kwenda disco, mimi nawaza kununua tofali nijenge. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana yani na watu. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hata sasa hivi marafiki zangu wote ni over age. Yaani mimi sina rafiki wa level yangu.
Na Tanga ulitokaje? Yani ulitoka kwa ajili ya kusoma, ulitoka yani yani ulitokaje kwa maana ya kwamba kuondoka kuja Dar es Salaam?
Si ndo kwetu, kwetu. Kuondoka ile kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam bwana, mimi nilikuwa kabla nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa Electric Plant Tanzania Limited. Hapa hapa jijini Dar es Salaam nilikuwa ni purchasing manager, meneja manunuzi, na moja kati ya nguvu yangu mimi ni power of negotiation. Ni kama unauza kitu 10,000 nitakuja na wewe chini tu, sikupi 10,000. Nitakuja mpaka 7,500, ni mpaka moyo wangu uridhike kwamba sasa lipa ndo nitalipa. Kwa nilikuwa nafanya manunuzi. Likatokea tangazo la Clouds, kama sikosei hivi ni 2000 na ngapi sijui, bwana, akili zina mazonge. Nikawa ni mmoja kati ya watu ambao wamesikia ile tangazo.
La kutafuta watangazaji.
Ndio watangazaji, linaitwa Mtangazaji. Kwa hiyo ni Mtanga, yani mtu wa Tanga lakini zaji. Umeelewa eh? Rafiki yangu Rama Makata na Mnyamisi Makata wote wakaenda kwa muda tofauti, wakaandika majina, jina langu mimi. Kaka mtu kaenda na ndugu mtu kaenda. Jioni maskani ndio tushakuandika sisi, nenda bwana, wewe unaweza. Nikamwambia bwana, mimi sina ajira kule mjini. Ba, wewe nenda tu. Nenda tu, asa kheri ukafanikiwa. Ndugu za wakuwezi wale. Siku nimekaa mpaka saa 6. Swala na namba simu, napiga simu. Bwana vipi, zamu yako mtu wanne kutoka hapa. Nikamwambia ndugu yangu Sultan amenipeleka, kanipeleka kufika pale Five Brothers Entertainment kwa Nasa Makao kwenye ofisi yake pale. Nikakutana na Sebastian Maganga, Ruge Mutahaba, DJ Aaron na Tito. Zama nilipoingia walisimama wale. Haijawahi kutokea. Yaani mimi nafanya interview, wao wanasimama. Si umenielewa vizuri?
Baada ya kuanza kuongea.
Sijaongea hapo. Nikatoka pale kwenye mlango, nikaenda mpaka kwenye kiti, kae kwa Tito na kamera. Nasema Maganga yuko pale, DJ Aaron huyu yuko pembeni.
Namjua.
Na Ruge Mutahaba kaka kwenye kiti ana face to face. Unaitwa nani? Labda fulani. Kwa hiyo vipi, unatakaje? Kaambia kwa nini unatakaje? Nisemeje? Mimi sijui bwana. Mimi mnanialika tu, mimi mbwa mimi siwezi bwana. Vipi bwana? Au mnataka nizungumzie kuhusiana na jiji la Tanga, maisha ya watu wa Tanga? Mnapenda yaani nikapiga linki kwa kuunga maneno. Sasa vile nilipokuwa naunga maneno, Ruge akapiga makofi. Nikajua mnambo bwana. Pale pale ndani ya nafsi, lakini sikuisema. Akasema na the interview is good. Mungu akutangulie, tuonane baada ya mashindano. Zama natoka pale, mimi nikauliza kama mimi kuingia wale walisimama.
Ili uone.
Yaani naanza kukombea sio yule umeumbe ule. Basi kutoka Nugaz yuko watu wote wameisha, njoo usiondoke. Nasema hapa kuna jambo. Tulikuwa 980 zama. Pigwa interview day 1. Ikapigwa interview day 2. Ngoma ndo ikakata. Day 3 tukachaguliwa watano. Number 1 mimi, number 2 Yoram, number 3 Saida Where is Shede, number 4 nani yule anaitwaje? Sija shasahau, na mwingine sija shasahau tena. Back in those days basi nikapewa cha kwangu milioni 3.
Kulikuwa na zawadi ya ushindi.
Zawadi ya ushindi. Nikambusu zako. Walibaki wakapewa 500,000. Nikamwambia hii ni pesa facilitate pa kukaa na chakula cha mwezi mzima.
Ukiwa da.
Kiwa
Kwa hiyo safari uje da.
Kila nikiplan kuja Dar, nataka kuplan kuja, naambiwa bado. Kama msimtalie. Ngaja Dar es Salaam, sister yangu Magomeni, nikamwambia kwa sister yangu kila mtu kahama, nikamwambia chumba cha pili.
Hapo hapo.
Nikatuma ile hela, sister yangu akampa baba mwenye nyumba, kati ya kitanda changu, kati ya TV yangu Magomeni. Basi nitawaifunda. Basi the rest is history.
Na okay. So Clouds ina mchango mkubwa sana kwa wewe.
Sio mchango mkubwa, mchango wote. Ukisema mchango mkubwa, yani kwamba yani kuna sehemu una shaka napo, umenielewa eh?
Kuna sehemu pia.
Siitilii shaka.
Na okay.
Umenielewa vizuri hapo?
Na
Siitilii shaka. Na Clouds nilitamba kupitia vocal cord yangu, na ndio mtu pekee baada ya Kibonde niliitawala kwa matangazo Clouds Media Group na Tanzania. Nusu ya pato langu limetokana na sauti yangu.
matangazo.
Yes. Na nilikuwa nilipiga kampeni na mama, nikitia jingo Tigo Pesa ndwe, nikitia jingo Raha Leo ndwe, hela inakaa kwa nani? Kwa mama, mama mzazi.
Mzazi. Na mmezaliwa ngapi Nugaz?
Sisi jumla kwenye familia yote wa baba mmoja wa tuko 19.
19.
Baba mmoja, lakini sisi kwenye familia yetu tuko 8.
8. Mama amezaa watoto 8.
Mgeni Juma, Almiskir,
Unamzungumziaje mama yako?
Very humble woman, anajua, beautiful. Nzuri mamangu, very beautiful. Marehemu baba hakukosea. Kaoa mke sahihi kwa wakati sahihi, mkarimu, sio mchoyo. Alafu kingine ambacho mimi sikipendi kwa mama, anatoa sana. Sababu anakuzuia. Kaja yule hajala, nimempa yote, na mama sifanya kiasi. Mwambia kesho utapata. Unapata kweli. Sasa inafika kipindi unatengeneza zile bridge. Umeelewa vizuri eh? Ndio mapenzi sasa yao.
Na wewe ni wangapi?
Mimi kwa mama ni mtoto wa kwanza.
Ni wa kwanza? Wow.
Na kwa watoto wote wewe ni wangapi?
Kwa watoto wote mimi ndo wa kwanza sasa, yani kwa mama.
Na kwa baba au ndo general wote?
Yani kwa mama ni kwa mama ni watatu, kwa baba ni wa kwanza. Yani mimi na sister wangu ambaye mama aliolewa na mume mwingine kabla akafariki, na kakaangu mwingine.
Ah, okay. Ah, okay. Ah, okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi mimi wa pili, da Sharifa afu mimi. Yani kwa baba da Sharifa afu mimi. Tunaye kaka yetu mwingine anaitwa Hassan.
Na okay. Sawa sawa, 19 kwa hiyo na wote wapo.
Sasa kwa mama ni tuko, wewe unazungumzia mmezaliwa wangapi? Mimi nimetia tumbo la, yani kwa baba, baba mmoja, lakini sio ambaye tumeshare mama.
Kwa baba mmoja wewe ni wa kwanza. Kwa hiyo una wadogo zako 18.
Wengine
Na okay, na mmepishanaje?
mkubwa mkubwa tu, ratio sio mbaya. Tunapishana mitatu mitatu, yule kampita mitatu, yule minne. Mmoja alifariki, Joha alifariki akiwa na mwaka mmoja na miezi 8. Very beautiful. Zamaradi. Ushawahi kumuona mtu anazaa mtoto unamwadmire? Mama alimzaa ndugu yangu akasema, mama mtu kazaa kitu. Na unajua ile maskhara yetu ilikuwa mzuri sana mashallah. Mwenyezi Mungu anajua yule ni mtoto peponi moja kwa moja, na inshallah tutakutana peponi na ndugu yangu. Tutaungana huko bi kudratillah na bi'izzatillah. Kwa hiyo tukawepo nao ndugu yangu wengine wa kike Haulat ndio wapo.
Na okay.
Na yupo Sultani.
Na
Sultani akitokea kama mimi hunijui vizuri unaweza kusema sana.
mmefanana sana.
Na Omar Janja Janja yupo. Najua kabla ya kufanya hizi biashara nyingine mimi nilikuwa na daladala 10 biashara yangu na taxi 20 wanazo, nafanya biashara kidogo, lakini biashara ile bwana inahitaji hekima kidogo.
Ziko wapi?
Inahitaji hekima kidogo. Kwa hiyo ikiwa na Fed moja inakuisha jilipo, una transit kwenda kwenye biashara nyingine. Ni transition period, kwa sababu ina kipindi inaingiza, afu kuna kipindi sasa inaomba ile hela inaingiza, inataka itoke. Kwa sasa unapiga, ikifika mwaka unauza, unapiga, ikifika mwaka unauza. Hivyo hivyo. Kwa hiyo unaendelea na biashara nyingine.
Na okay. Kwa hiyo sasa hivi zote hazipo.
Lakini nyingi ilikuwa na mfano kama vile namfuata Zama nikopeshe milioni 20, na nikopesha na nunulia gari, wewe nikopeshe ngapi? Hivyo hivyo, kwa na walipo wale kidogo kidogo, na huku mikopo mikopo midogo midogo ile. Sikuwa sana mzoefu wa kukopa mabenki kwa sababu mal'unun man akala riba. Na mimi sikuitaka sana. Katika nafsi yangu sikuipenda sana, lakini na nikipata nafasi kwa kukopa kwa misingi ile ambayo mimi mwenyewe naona itanifurahisha na kiwango kidogo na kizuri, nitakopa. Unataka nikope sehemu au unataka nimkopee mke wangu, wake zangu?
Hayo maisha yako. Unataja sana mke wangu Antonio.
Nikisema mke, kwa hiyo anaingia kwenye quality ya group, kwa sababu mke ni mdogo na mkubwa.
Na okay.
Kwa hiyo ni wote yani wao.
Natamani kujua sasa hivi umekuwa busy sana na uhakika kutokana na kazi zako, kwa sababu una deal na Yanga, una deal na Clouds, una deal na mihangaiko binafsi ya kwako kama unavyosema kwamba una biashara, japo hujatutajia ni biashara gani.
Mihangaiko binafsi. Hivyo hivyo tu za shilingi 1000 moja hizi.
Ehe, sasa kwa nini unaficha ni biashara?
Itajulikana hivi punde. Itajulikana. Nitafanya, nitatangaza.
Wengi wanaogopa kutaja biashara mara nyingi zinakuwa labda illegal, kwa sababu biashara ni kitu cha kutangaza.
Yaani cha kwangu mimi watakijua. Ni biashara.
Kwa nini unaogopa?
Mimi kwangu mimi wa kula halalan daima wa hila atikia ulama nakhadha bi khairi wa nukufa kulla shar. Sina makando kando.
Imenyooka.
Imenyoka. Ni biashara tu hizi hizi za biashara za mjini.
Okay, kubanwa na kazi nyingine kulishawahi kukufanya ufikie kuwaza kwamba hapa, pamoja na kwamba naitamani kuendelea Clouds, lakini hebu nikae pembeni kidogo ili niweze kushughulika na vitu vingine?
Sitamani kuacha. Zama mimi am very powerful and energetic, eh? Na unawaza unatangaza lisali moja, then siku ina masaa 24, tunalala masaa 6, mimi nalala 6 hours. Nimeongeza, zamani nilikuwa nalala 4 hours, sasa hivi nalala 6, ndio maana unaona nanenepa. Lakini unaona kwamba mimi nikifanya hiki kinawezekana, kwa sababu unajiuliza nikishatoka ofisini pale, then what next? Taanza kuuza msorobari, taanza kufungua hizo biashara za maduka ya nguo, cosmetics house, perfume house. Unaanza kukopesha biashara za kukopesha watu bila riba.
Ukija mimi unakuja unaniambia bwana Nugaz, nina gari yangu hii hapa na kuwekea kama amana, nipe milioni 5, milioni 10.
Na bila riba unapataje faida?
Akija mtu anakupa asante.
Kwa hiyo sio biashara, hiyo ni ihsan.
Ni biashara pia.
Kwa nini ni biashara?
Kwa sababu wengine wanashindwa. Akishindwa naambia bwana, mimi umeweka gari yako milioni 10, lakini thamani yako sokoni gari yako ni milioni 18. Kwa hiyo hapo kuna milioni 7. Hapo ukikwama itabidi uniachie mimi nikupe milioni 5. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza tayari bwana, yule mtu anakuja kwa mwenyewe, bwana nimekwama bwana Nugaz, nipe ile 5. Unamtolea nayo unampa. Unakwenda ile gari inakuwa mali yako. Ikishakuwa mali yako unamuita dalali, madalali wangu pale Chipolopolo. Gari inauzwa 18, mimi nimeweka 17. Kwa hiyo napata 1 million net margin.
Ambao ni riba indirectly.
Sio riba. Riba ni ile ambayo nimekukopesha pesa, nikakwambia Zama, ukija Zama, nipe milioni 20. Mimi nirudishie tu ile haki yangu niliyokupa vile vile. Lakini kwa mwenyewe na nafsi yako bwana, asante.
Kwa hiyo uliwahi kutamani kusema kwamba nimebanwa nitoke, ama haikuwahi kuja hilo wazo?
Wazo hilo halikuwahi kuja, lakini nilitamani nifanye vitu vingine vya ziada. Kwa sababu unaona, na unaweza ukatumwa lisali moja, baada ya hapo ni kupiga story, umbea, majungu na nini. Na it's not my culture. Mimi my culture is to work. Mimi utamaduni wangu ni kufanya kazi. Na hata sasa hivi kwa Yanga pia na kwingineko na hata huko Clouds nafanya, lakini bado siko busy hivyo ninapotaka mimi.
No.
Me, I want to work. I want to work.
Nikitaka nimkere Nugaz kabisa, akasirike au sio anichukie kwa sababu umesema huchukii, lakini akasirike na nione sura yake nyingine, natakiwa nifanye nini?
Umpende tu.
Nikitaka nikukere.
Wewe nipende, usinikere, kwani unikere sana? Mimi sikukeri, na kwa nini mtu anikere?
Yaani jambo gani ambalo wewe mtu akikufanyia linakukera?
Hata sijui sana. Yaani hata sijui. I don't know. I don't even know anything about it. But sijui, yani sijui. Sijui kwa sababu nimedhulumiwa nikasamehe. Mtu kaenda kusema uongo, nikaenda kusema ukweli, nimesamehe. Utafanya nini? Nimetukanwa, nishazoea. Mtu anakusema kitu hakujui, unauliza Nugaz unamjua? Namjua, kumbe ndio unamuuliza. Mtu hakujui. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kiukweli sijui, ila huwa sipendi kumkera mtu. Yaani kwa sababu kama ambavyo sipendi kumkera mtu na sipendi kukerwa.
Kukerwa. Ambao ni vitu gani vinakukera?
Ni ngumu kusema, lakini mtu akidharau kazi yangu. Yes. Yaani mimi ndo nimefanya something to happen alafu anaambiwa mwingine ndo kafanya. Hapo tutaumana. Yaani mimi ndo I make it happen alafu anasifiwa mwingine au anaambiwa mwingine. Hapo watu hasiwezi kukubali. Hapo utanikera kweli na utaniona kwamba umenikera. Kwa sababu nitakwambia. Na hilo jambo nitaliacha. Na nikiliacha naenda kulipigia rakaa mbili kwa Mungu. Mungu, kama nilivyolitilia nyota mimi na nini, naomba Mungu lirudishe kwenye level yake. Alafu hiyo ndo nishaachana nalo.
Unaionaje Yanga bila wewe? Let's say leo umetoka kama hivyo vikwazo.
Yanga ni brand kubwa. Yanga ni brand kubwa, itaendelea na ila kila mtu na bahati yake. Ni brand kubwa yenye ufuasi mkubwa, na not only ufuasi mkubwa, yenye mapenzi ya watu wengi.
Kihamasa, kiusemaje?
Lakini natamani mwenyewe niwepo. Tamani mwenyewe niwepo. Yaani ile kazi niliyokuwa naifikiria, naiwaza, natamani niifanye kwa mkono wangu. Yes.
Na starehe yako hasa ni nini?
Mimi Zama bwana, kiukweli ukimaanisha starehe ya vipi?
Starehe ya maisha kawaida.
Yaani starehe ya maisha mimi I like swimming, mosi. Ya pili reading Quran. Ya tatu napenda manukato, napenda. Lakini I like to travel.
Kusafiri.
Yes. Adventure, napenda. Mimi nikoseshe vyote, lakini kuna vingi kwamba mimi hebu niache kidogo wiki, niache. Yaani ukiniambia jambo usifanye, ndio unaondoka hivyo ujue. Lakini kuna sehemu unafika unasema here alhamdulillah. Na mimi nimezunguka Zama Tanzania, najua Na bara la Afrika pia nchi nyingi nazijua.
Najua.
Sema tu vile zamani kwa sio mtu wa kuposti each and everything. Lakini kama ingekuwa ni mtu wa kuposti kila ninapokwenda, Zamaradi profile yangu ingekuwa imejaa kila unachokijua wewe nchi hii. Kila mkoa unaojua wewe nchi hii. Ingekuwa nimekuja, lakini sikuwa hivyo. Nilikuwa napenda kufanya kazi hizi social media zilipoingia vile, wakati waliponiambia anza anza, nikawa nakuona huyu Zama vipi huyu? Lakini baadaye ndo nilipoanza, lakini sikuwa na spidi nayo hivyo. Lakini nashukuru. Na ukitaka mimi na wewe twende sawa, niambie kweli. Nikipatia nisifie, nikikosea niambie kwa kauli ya utu.
Mwisho kabisa, una nani na nani wa kumshukuru kwa Nugaz huyu ambaye tunamuona leo?
Zama lineup ni kubwa. Siwezi kumshukuru kila mmoja kwa jina. Lakini haya maisha haya, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam famahma ibtaghaina al-'izza min ghairihi aghallana Allah. Sisi hizi sifa, kujulikana, mbwembwe, utu, ukarimu, yote hii inatokana na Uislamu. Ukitaka ndio hivyo, sitaki ndio hivyo. How to live better. Uislamu unakufundisha kuishi na jirani, mama, baba. Uislamu unakuonyesha mpaka namna ya kustarehe na mkeo. Basi famahma ibtaghaina al-izza min ghairihi aghallana Allah. Ukikengeuka tu nje ile misingi ya Kiislamu, Mungu ndiye anakukengeusha. Kwanza hawakushukuru, mimi nashukuru Uislamu na leo leta Uislamu duniani, malikal mulki billahu samad. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka, neema, utu, riziki na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu kipo kwenye mithili yake yote, haina mwanzo wala mwisho. Namshukuru mamangu mzazi, baba ameshatangulia mbele ya haki, na namwombea Mwenyezi Mungu ampe makazi aliyopewa mema peponi na ampe kila anachostahili na ampunguzie adhabu za kabri. Na nawashukuru uongozi mzima wa Clouds Media tokea marehemu Mzee K, simu yake ya kwanza alinipa mimi Mzee Kusaga marehemu, mimi ndo nilitumia, ilikuwa metallic gold Motorola ya kukunjua ile Hello Moto ndo inatoka. Alinipa mimi nikatumia. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru Joseph Kusaga, marehemu Mutahaba na Shema Kusaga, Iron Lady. Namshukuru na kipenzi chetu Clouds Media Group, dada Judy. Na nashukuru na management nzima, Isa rafiki yangu, Langai na wafanyakazi wenzangu wote wa Clouds. Nawashukuru kwa mchango wao kwenye maisha yangu, mchango wao mzuri, utu wao, ukarimu wao na changamoto zao zote nazishukuru pia. Na pia nashukuru uongozi mzima wa Club ya Young Africans, kuanzia kwa Dr. Mshindo Mbete Msola, Frederick Lugano Nyimike Mwakalebela rafiki yangu makamu mwenyekiti, na kamati nzima ya utendaji ya Young Africans, siwezi kumtaja mmoja mmoja. Kwa hiyo pia namshukuru kaimu katibu mkuu wa Young Africans rafiki yangu Haji Mfikirwa na wafanyakazi wenzangu wote kuanzia Dismas Teni, Hassan Bumbuli, nani Levina, Justina na rest of the team. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wao na changamoto ambazo tunapeana kwenye kufanya kazi iende mbele. Nashukuru pia uongozi wa wadhamini wetu wa GSM kuanzia Ghalib Said Mohamed, mkewe Salha, Madam Salha. Pia namshukuru Engineer Hamsi Said Mwamba, mzee wa kochi jeupe, Senzo Mbatha Mazingiza na team, the rest of the team ambayo ni creative department na fan engagement department chini ya Amani Lauma, Big Popa, Frankie. Nawashukuru sana na pia nawatakia yaliyo mema kwenye kazi zao, na naomba Mwenyezi Mungu kila uchwao afungue milango ya riziki, tuendelee kufanikiwa na ijalie Yanga iwe bingwa msimu huu na tuende kwenye mabadiliko. Hilo ndio naliomba muda mwingi kwa Mwenyezi Mungu ajalie hivyo, tufanikishe hilo, tufanikishe hilo na to make proud mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans wajifeel kwamba they are part and parcel Of the winning team. Umeelewa vizuri? Kwa sababu bila wapenzi, mashabiki na wanachama hakuna Yanga. Yanga ni wao, sisi ni watumishi wao, tunatumikia kile ambacho wanakitaka, ambacho ni furaha na ushindi. Na hiki tunawaahidi kwa kudra zake Mwenyezi Mungu watakipata.
Okay.
Naam, kwa uwepo wa main club sponsor, namshukuru sana Tarimba Pastor Tarimba na uongozi mzima wa SportPesa. Na namshukuru sana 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 swaiba wangu pia kutoka Taifa Gesi, Rostam Aziz, The Don. Namshukuru rafiki yangu pia mwingine ambaye tupo naye kwenye kampuni yetu inaitwa Cambiaso Sports Management ya kusafirisha, kulea na kutunza vipaji vya mpira wa miguu, Zuberi Kambi. Namshukuru na pia kila mmoja ambaye ka contribute kwa namna moja ama nyingine. Lakini ninayo zawadi ya kuwapa mashabiki wa Yanga mwaka huu na mwakani, Ufalme wa soka la Tanzania, kuitawala soka la Afrika Mashariki, kuifanya Yanga kuwa the most powerful brand in Eastern Central Africa.
Ambayo ni ipi?
Inshallah watupe support, watupe tu support. Nikiwaambia njoni uwanjani waje, mengine tuachie sisi uongozi, we'll deliver something good. Lakini cha mwisho, anayekutendea wema na wewe mtendee wema. Nakushukuru nawe Zamaradi sana sana kwa namna ambavyo tumekuwa marafiki kwa mwaka zaidi ya 15, na ulichokifanya kupitia tasnia ya filamu Tanzania kilikwenda kutengeneza changes ambazo sasa watu wanaona wanatamba. Pia wewe una nafasi yako ya kuwekwa kwenye ile hadhi ya juu, na kuna picha naiona mimi na katika ile grupu la watu ambao nawapenda, wewe upo first class.
Kwa hiyo kuna first class, kuna second, kuna third.
Wapo watu ambao nawapenda, lakini by the way, yani huyu bwana rafiki tu, lakini kuna yule mtu ambaye ukimwambia oya, nimekwama, naomba msaada huu, one phone call. Mfano, mimi na rafiki yangu anaitwa Mohamed Soloka, ni mkurugenzi wa Silent Ocean. Niwe na pesa ya kutolea mzigo pale Silent Ocean unatoka, nisiwe na pesa kukopa unatoka mama. Ni rafiki yangu hujawahi kuona, alafu tumepata muda mfupi, haufiki hata miaka 10, lakini I want this, I want that. Sawa NUGAZ. Sasa ndio ile nikakwambia kuna athari ambazo zinazalishwa za wema. Huyu Mohamed Soloka kitu kimoja tu ndo anachonikera, ni shabiki wa Simba. Bas. Yaani urafiki wetu umeingia chumvi hapo tu, lakini kwingine kote urafiki wetu ni wa sukari.
Na kupitia ushabiki wa Simba, mwanzo ulikuwa ni kwamba ni unafanya Simba kama kazi, ama ushabiki wa Yanga umekuja sasa hivi kama kazi, kama sehemu yako ya kazi? Yaani wewe ni timu ya Yanga kweli ama unafanya kama kazi?
Unaweza ukenda kuishi Italy lakini ukawa ni Muislamu. Roma pale pale ukawa ni Muislamu. Na uende ukaishi Makkah al-Mukarram ukawa ni Mkristo. Muda mwingine mazingira yanakupelekea kufanya jambo kutokana na jinsi lilivyo. Sisi kwetu sote ni Young Africans. Na nataka nikwambie leo hiyo ilikuwa sijawahi kumwambia mtu. Babu yangu mimi alinipa vitu hivi viwili. Alinipa kadi ya CCM na kadi ya Young Africans. Akanambia pindi siku hivi vitakuja kukusaidia. Ipo siku. Siku naitishwa interview nilipotoa ile kadi ya Yanga, hawakuamini macho yao. Lakini those ilikuwa ni effort za babu yangu. Kwa hiyo mimi ni mwanachama wa Yanga, shabiki na mpenzi. Mpenzi kweli. Na nilikuwa nikifanya zile kama kazi. Kwa sababu muda mwingine unatafakari, ameleta tangazo la 700,000, promotion ya nini, zikuwa consultation milioni 1, ukiichanganya unaona 2.5. Niache 2.5, tofali 2500 badala 1 nimeshasimama hivi. Kwa hiyo unaona let me take it na nifanye. Na nikafanya za Azam. Lakini mimi ni shabiki, mimi ni mpenzi na mimi ni mwanachama hai wa Young Africans. Sio swala la kazi. I love Yanga. Na naipenda kwa sababu ya historia ya Yanga. Naipenda kwa sababu ya historia ya Karume na Zanzibar ya mapinduzi.
Naipenda kwa sababu ya marehemu babu yangu. Yes.
Kwa hiyo Yanga damu.
Mimi sio damu. Yanga kufa, Yanga kupona. Damu unaweza ukaitoa ukatia nyingine, lakini kufa ni mawili, ufe au upone.
Lolote la kuongea, mimi nimemaliza. Lolote.
Mimi nataka niwaambie watu mashuhuri, nalo neno. Haya maisha haya tunaoishi, wengi wetu tunaishi maisha ya ujanja ujanja. Tuishi maisha yetu ya kweli. Basi kama uwezo wako shilingi 100, kaa kwenye 100. Ishi maisha ya 100, usiishi maisha ya 10,000, utaathirika.
Kwa nini umetaka kuambia hilo neno? Nini ambacho kimekusukuma kuongea?
Unamkuta mtu anatamba, kanua, kajibrandi sana, unakwenda kwake utalia. Utalia sana. Watu wanaishi maisha ya ujanja ujanja. Yaani niseme neno hilo tu linatosha, nisiingie deep. Takiwa tuishi maisha ya kweli. Kama wewe ni Mkristo, mche Mungu wako. Kama ni Muislamu, mche Mungu wako. Nafanya kazi yako kwenye misingi ya ile. Tusivimbe sana. Tunavimba kuliko ule uhalisia.
Neno kutoka kwa ANTONIO NUGAZ kwenda kwa watu mashuhuri wote.
Hilo neno. Wote.
Hilo ndio neno lake ambalo ameamua kumaliza nalo. Mimi naitwa Zamaradi Mketema, niwashukuru sana CRDB Malkia, lakini kwa wewe ambaye ni mwanamke, ni msichana, na kusihi tu, kwa sababu dunia sasa hivi ni dunia ambayo vitu vinabidi vinyooke. Kwa hiyo hata njia yetu ya kusave ili kuweza kufikisha malengo inabidi ieleweke. Kupitia CRDB Malkia una uwezo wa kusave miezi 12 au miezi 24 kulingana na malengo yako. Achana na mambo ya vibubu, achana na mambo ya upatu na vitu vingine ambavyo havina uhakika. Chukua fedha yako, weka kupitia CRDB Malkia, ambapo hii ni akaunti itakayokuwezesha kupata gawio kila mwaka, lakini haina makato, na ni akaunti ambayo inakuwezesha vile vile kupata mkopo ambao utakusaidia kufikisha malengo yako. Fanikisha zaidi na CRDB Malkia. Hata mimi imeniwezesha kwa namna moja ama nyingine. Naitwa Zamaradi Mketema, till next time. Bye.